Madarasani na sasa wanafunzi 410 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao walikuwa wamekatiza masomo yao ya upili kutokana na ukosefu wa karo na pia kina dada walioacha masomo yao baada ya kupachikwa mimba za mapema wamerejeshwa darasani kupitia shirika moja ya mwongozo wa mwakilishi wa kike wa eneo hilo la Elgeyo Marakwet, Caroline Ngelechei. Kwa mujibu wa shirika hilo, Caroline Ngelechei ameeleza kuwa bado kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao wako manyumbani na wangependa kuendelea na masomo yao ya upili. Wanafunzi 890 kwa jumla wanasemekana kuonyesha hamu ya kurejea shuleni, ila shirika hilo lilikuwa na uwezo wa kudhamini hao 410 pekee, huku akitoa wito kwa mashirika tofauti kutoa mkono wa msaada ili kuwawezesha 480 waliosalia kupata nafasi yao kuendeleza masomo.
Mimi naenda shule, akaniambia utalipa na nini? Mi nikamwambia achia Mungu, mi naenda kuchoma makaa yangu huko shamba ya baba nijilipie fee. Kufika January sikukuwa na anything.
Niliona kwa mtandaoni, hata sikukula, sikufanya kitu chochote, nikabidi nimekimbia niandikishe jina langu.
Elgeyo Marakwet County, we had more than 2,000 students who turned up to apply. Around 890 were qualified. But then my ability, just I could afford 410. So the ones that I'm taking today are 410. God willing, if I get other resources, I'll go back for the remaining 470 students.